Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upindi taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupendo kabisa Richsports. Ila kama ni mara kwa kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kwamba mpito taarifa zetu kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele kwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi upate taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupita maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Nadhani mnajua ubora kabisa wa timu ya Yanga, ambapo Yanga amezaliwa mwaka 1935, ambapo furaha kubwa kwa siku ya leo kwa sababu Yanga imekwisha kuchukua magoli manne, ambapo magoli hayo yameshindaniwa manne kwa Feitoto, lakini pia bila kumsahau Mayele. Furaha kubwa sana kwa wanangu kwa sababu leo wamecheza Yanga dhidi ya Dharan FC kutoka katika South Sudan, ambapo leo wamekuja katika ardhi ya Tanzania na kuondoka kwao na zilo, kwa maana hata moja hawajaingiza. Ni jambo ambalo limestahabisha kwelikweli wadau, kwa sababu walitegemea hata moja cha kufutia jasho basi waingize, lakini pia kumbe leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hawajaingiza chochote. Nadhani nakumbuka msimu uliopita NBC Yanga ndio walikuwa washindani wa kwanza, ambapo hawakupoteza mchezo hata mmoja, ambapo kila mchezo basi walikuwa wenyewe ndio wanaongoza, wanakuwa vikidedea. Sasa walichukua kombe wakawa wa kwanza, lakini pia wa pili wakafuatiwa na Simba, ambapo kwa sasa hivi Yanga amekuwa na kingoa mgongo sana na wadau, kwa sababu imekuwa anafanya vizuri sana, kila mtu anaipenda the way anachokifanya, kwa sababu inamilikiwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania ambaye ana upeo mkubwa na future mbeleni ya timu ya Yanga, ambapo Yanga kama kawaida inaongozwa na rais mwenye akili nyingi. Hapa namzungumzia Engineer Hersi. All in all, kumbuka hapa namzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Kabla sijamzungumzia, kumbuka leo Dharan FC ameshakwisha kushindwa, na ambapo kwa sababu za hapa na pale, lakini pia kumbuka wangetakiwa kucheza katika uwanja wao huko South Sudan, kutokana na machafuko ya pale, basi waliomba CAF kuzungumza nao kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa huu ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili itakuwa ni Zaran FC dhidi ya Yanga. Sasa hatujui makubwa yatakaje katika upande wa watu, na kila mtu amehakikisha kwamba anazikingia mgongo timu zake. Sasa mbali na hapo, hapa nadhani mnamkumbuka msemaji wa klabu nzima ya Yanga, licha kwamba kufungiwa, yeye amehakikisha kwamba anazikingia mgongo na kwamba timu ya Tanzania basi ikae iwe salama kabisa na mambo yawe yako shwari kabisa katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba mpira wa hapa Tanzania unaenda kuwa mkubwa. All in all, tuende katika fact ambayo imehappen this time around. Msemaji wa klabu nzima ameongea swala ambalo limezua gumzo kweli katika mtandao wa kijamii, akasema nisindikize, nisikilize kwa makini usiniache. Akasema hata triki ya kwanza ya kwa vilabu vya Tanzania kufungwa katika ligi ya mabingwa Afrika kwa karibuni miaka 10 nyuma imepatikana leo kwa Mkapa, ni yule yule kiboko yao mwite Fiston Mpele Mayele. Ndio ukisema wale vibonge vibonde, jiulize wewe ni nani, maana wote tumewapakata tu kwa Mkapa. Halafu yule bata aliyesema Profesa Nabi hatakaa katika benchi kesha kula mida yake. Yes, haiwezekani. Tuendelee kuwa na wachambuzi zara ambao kula yao wenyewe tabu na kutwa kuwaongopea watu tu. Na waona wachambuzi wengine kina Edo Kumwembe, Shaffih Dauda and Oscar Jeyara na hata wadogo zetu wanapendeza na unaona wana madili ya maana, na hata katika ndege tunapishana nao maulaya. Lakini Zara anapewa tangazo na betting ya Ramshindi kupata cha 10. Jifunze, jiulize yeye aliposti kavuta ngapi kama sio buku tatu. Sasa mtu kama huyo atakuwa anamheshimu kwa profesa wa football. Marabana. Sasa ni kama akauliza ile swali limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii. Akaendelea kusema akasema, nafikiri kuanzia chama cha wachambuzi wa football nchini ambao sharti lake kuu uwe.
Unaoga na akaunti zako benki ziwe zinaeleweka. Hii itafanya tunachambua tusiwaze kwa kutumia tumbo. Tuna shida kubwa katika football ya nchi hii kwa kuwa kocha wao kapatiwa leseni usiku usiku, basi lazima tu balance. Binadamu ukishavuka 15 years lazima uwe na busara, sio kuposti upupu ili upate followers. Followers wenyewe wanakusaidia nini zaidi ya matangazo ya nyito? Nabi elimu yake anatakiwa afungue chuo awafundishe hao wengine, na ukitaka kujua hilo kishafukuzisha makocha wote wanaomba Mungu wa manyonyo. NB kwetu Mtwara tunawaita Limbulunga. Akatagi Mayele Fiston chini akatagi Bugatti. Sasa comment ya kwanza ni Nana Avani, akamoja kucheka mwingine akasema Nana Avani, akasema wakele baba, akatuma emoji kama ya kucheka. Hicho ni ambacho alichokisema huyu hapa. Namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, amezidi kuupiga mwingi katika masuala mazima football. Kumbuka yeye ndio anahakikisha kwamba timu ya Yanga inaenda kuwa kubwa na wengi wamekuwa wakikingia mgongo the way wanachokifanya, kwa sababu ushindi leo umekuwa mkubwa sana, kila mtu amekuwa anaupenda the way ulivyofanyika, kwa sababu Zalani wamekerwa kweli kweli, na kila mtu amekuwa na mtazamo wake, kwa sababu kikosi kilikuwa kamergado, ambapo kikosi hichi ningependa kukusomea kikosi hichi, kikosi kazi bana kweli kweli, ambacho kimepangwa na kocha Nabi. Wa kwanza ni Msheri, Dijuma, Kibwana, Mwamnyeto, Bangala, Aucho, Faisal, Ambundo, Mayele, Kiazizi, Morocco. Sabu ni John Hola, Johola, Baka, Bryson, Dijobu, Romarisa, Mahuya, Gaheri, Nkane and Makambo. Sasa hao ndio wachezaji leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo dhidi ya Zalan FC ambapo imetoka kwao na imetoka na rudi kwao na mtungi ndani ya ndege, basi kilio ambacho kitakuwa kikubwa na kocha wao wa Zalan FC basi hatakuwa na kazi. Sasa hiyo ni misemo tu ya walimwengu, kwa sababu kila mtu anakuwa na information zake katika swala hili la kuhakikisha kwamba game ya Tanzania inakuwa kubwa na kila mtu amekuwa akikingia mgongo the way ilifanyika, hususan katika masuala mazima. Msemaji wa klabu nzima Yanga tunamzungumzia Haji Sunday Manara, amekuwa akifanya makubwa kweli kweli na kila mtu amekuwa akimpenda the way kila kukicha, licha kwamba mfungio, basi anahakikisha kwamba soka la hapa Tanzania linaenda kuwa kubwa. Kumbuka NBC walichukua ubingwa Yanga, ambapo Yanga amezora mwaka 1933. Tunasubiri makubwa zaidi katika mambo mengine. Je, itakuwaje? Kwa sababu msimu ndio hivyo, mambo yanazidi kwenda makubwa. Comment yako ipi? Niachie katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi ni Chadi Sanga, hii ni Rich Sport. Utakuwa umetisha zaidi kujibu tu kusubscribe, kushare, kulike na comment. Bye bye, tukutane tena muda kama huu.